Haleluya.
Amen.
Ninakusalimu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Hilo ni jina lenye nguvu, ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye uweza, ni jina lenye moto, jina la Yesu peke yake. Hilo ni jina lenye nguvu, ni jina lenye mamlaka. Jioni ya leo tutaendelea. Nilikuwa nazungumzia milango ya kuzimu na leo nitazidi kuzungumza juu ya kuzishinda hizo milango. Je, tunaweza kushindaje hiyo milango? Nilianza jana nikasema ni habari ya Roho Mtakatifu kuwa ndani yetu awezaye kutushindia mitego hiyo. Ni Roho Mtakatifu awezaye kutupigania ama kututetea na kutushindia malango ya kuzimu tuweze kuyashinda. Leo tutaendelea pale pale nikizungumzia habari ya malango ya kuzimu tena kwa ufupi, na kisha nitazungumza kwa habari ya sehemu nyingine ambapo Roho Mtakatifu kama tulivyomuona ni msaidizi wetu, ni kwamba ni mfariji, msaidizi wa karibu, mwandani, mshauri, kiongozi, mwalimu, yeye anaweza kuitwa majina hayo. Lakini nataka nizungumze kwa kipengele kingine ambacho tutaendelea nacho mbele zaidi, kwamba ni kwa habari ya yale malango ya kuzimu. Ninapozungumzia malango ya kuzimu, yanakuja kutushinda wanadamu. Yale yapo kwa ajili ya kutushinda sisi na kutuweza kutuondoa kwenye raundi, kutuondoa katika uwepo na Mungu. Jana niliyazungumza malango haya ya kuzimu, na leo nitarudia kwa sehemu, kwa sababu ninahitaji kumzungumzia Roho Mtakatifu zaidi kuliko pande nyingine yoyote, ili uweze kumwelewa yeye. Jana nilizungumza, lakini leo nitazungumza tena kwa sehemu kwamba ninapozungumza malango ya kuzimu tunaona katika Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 16 pale tulizungumza jana. Narudia tena pale kujenga msingi wangu kwamba ninazungumza kwa habari ya malango ya kuzimu. Je, tunawezaje kuyashinda malango ya kuzimu? Lakini kuna malango ya kuzimu, nikasema ni shetani pamoja na uovu wote wa kidunia. Maana uovu wa kidunia ni zile roho zitendazo kazi ambazo shetani alikamata selusi ya malaika akatupwa naye hapa chini, akawakokota akatupwa nao hapa chini katika nchi. Biblia katika Ufunuo inasema yeye alikokota selusi ya nyota akatupwa nao mpaka hapa nchi, akatupwa nao mpaka hapa nchi. Shetani alikokota selusi ya nyota, yani ya malaika kutoka mbinguni. Zile nyota walikuwa ni malaika waovu walioasi. Maana Lucifer tunakumbuka alikuwa ni malaika mtakatifu, alikuwa ni mwimbaji wa Mungu kule mbinguni, alikuwa anaimba na mpaka malaika, mpaka Mungu anafurahi kwa ajili ya sifa iliyoimbwa. Lakini baada ya kiburi kilichoota ndani mwake akasema, nitapandisha kiti changu mpaka mawingu juu, nitapandisha mpaka nyota za mbinguni juu. Ndipo Bwana akasema, hapana, wewe nitakushusha mpaka pande za chini za nchi, hapo pande za nchi chini kuzimuni. Yani hapa pande za chini za nchi, hapa ametupwa malaika huyo shetani na malaika wake wa ovu, yani mapepo atendao kazi katika ulimwengu wa roho, yani mapepo atendao kazi katika ulimwengu wa kuasi. Hao ndio wale mapepo ambao wanaleta magonjwa, hao ndio wale mapepo wanaokuja kuleta mauti, wale mapepo wanaokuja kuchokesha au kufukarisha, wale mapepo ambao kuja kukatisha tamaa, yani kuja kushindana na kanisa la Kristo ili liweze kusididimia lisiende mbele. Hao mapepo huinuka kwa milango yao mbalimbali. Milango yao iko namna hii, milango yao inaweza ikawa ni uchawi, milango yao inaweza ikawa ni roho chafu ambazo zimeachiliwa, yani kama roho za ulevi, uzinzi, ubakaji na utapeli, ujambazi. Hizo ni roho za malango ya kuzimu, roho za uongo na roho za ubabaishaji, utapeli na kila namna ya hali. Hizo ni roho za malango ya kuzimu, hizo zinatenda kazi. Inawezekana kuvuta madawa ya kulevya na kadhalika na kuendelea kufanya vitendo viovu. Hiyo ni milango ya kuzimu. Yawezekana jioni ya leo, je, ni mlango gani unashindana na wewe? Ni mlango gani ambao unapitia leo? Lakini Roho Mtakatifu amekuwa shahidi wangu leo mchana na hata jana usiku nalipomwita Bwana akakuonea huruma sana. Bwana akasema ataachilia vipawa mahali hapa, ataenda kuamsha, ataenda kutikisa, maana iko nguvu itaenda kutembea. Niliona sufuria iliyofunikwa maji, iliyofunikwa jikoni imeiva na inatokota mvuke mkali wenye moto, na kwamba Roho Mtakatifu akaniambia patatokea mafuriko yasiyo ya kawaida siku ya leo mpaka siku ya kesho, vifungo vitaenda kuachia watu, maana kuna mamlaka itatembea, mamlaka ya kimbingu itatembea, watu wataenda kuachiliwa kutoka sehemu mbalimbali. Kuna magereza yamewaficha watu sehemu mbalimbali, yamewaficha kwenye vifungo mbalimbali, lakini Roho Mtakatifu aliye Roho Mtakatifu aliye kiongozi, nataka nikwambie jioni ya leo, yani jioni ya leo, yani jioni ya leo sio kawaida. Hata walioko mashariki sauti nakofika wataenda kufunguliwa, maana upo moto unatembea mahali pale, wagonjwa wataenda kuinuka, Waliofungwa wataenda kuinuliwa, waliokataliwa wataenda kupata kibali, waliotezwa wataenda kuinuliwa. Maana Roho Mtakatifu ni mafuta ya shangwe, ni mafuta ya kuinuliwa kwa watu, ni mafuta ya kufunguliwa kwa watu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, amekwisha atamia mbingu hii. Lukobe imeatamiwa na Roho Mtakatifu, yani huko mashariki, yani huko magharibi. Haijalishi mlango wa kuzimu ni mlango gani umefunga maisha yako, lakini Roho Mtakatifu jioni ya leo amenishuhudia ya kwamba ataenda kufurika kwenye malango yako, ataenda kufurika mahali hapa, watu wataenda kuachiliwa. Nataka nikwambie ni siku ya pili, lakini siku ya pili ya ajabu, ni siku ya pili ya ajabu. Kutarudi watu watarudi wakiwa na shangwe, watu wataenda wakiwa na shangwe, wagonjwa wataenda kuinuliwa, matumbo yaliyofungwa yatafunguliwa. Ni jioni ya kufunguliwa. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo malango ya kuzimu yataenda kukuachia, yataenda kuachia baraka yako, maana Roho Mtakatifu amenishuhudia jambo hili. Nataka nikwambie, naliona watu wengine wakiwa kwenye maji mengi, niliona kama vile bata kwenye maji, lakini bata alitanguliza mtoto wake mbele. Ni ishara ya uweza na mamlaka, kwamba kwenye maji ni baraka, kwamba kwenye maji ni baraka, kwamba kwenye maji ni mamlaka. Sikiliza jioni ya leo nikwambie, yawezekana umekuja ukiwa na fikra za kawaida, lakini nataka nikwambie jioni ya leo, yupo Mungu atendaye, yupo Mungu aishie, yupo Mungu anayetawala. Anasema katika kitabu kile cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 16 na ule mstari wake wa 12 hadi ule mstari wa 13, anasema kadhalika Roho Mtakatifu anasema kadhalika bado hata bado kitambo kidogo, hata sasa bado hamwezi kuniamini, hata sasa bado hamjaweza kunitambua, lakini kitambo kidogo mtafahamu, lakini kitambo kidogo mtafahamu, maana kitambo kidogo mtafahamu, maana Roho Mtakatifu atashuka kwenu. Atakuja kwa nguvu na mamlaka, atakuja kunishuhudia mimi, atakuja kunishuhudia nini? Roho Mtakatifu yuko hapa kumshuhudia Baba, Roho Mtakatifu yuko kumshuhudia Yesu. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo ni jioni ya kufunguliwa kwa mtu, ni jioni ya kufunguliwa kwa mtu, ni jioni ya kufunguliwa kwa mtu. Mapepo hayawezi kukaa mahali hapa, magonjwa hayawezi kukaa mahali hapa, wala laana haziwezi kukaa mahali hapa, wala tumbo la utasa haliwezi kukaa mahali hapa, wala mapepo hayawezi kukaa mahali hapa, magonjwa yaliyokukandamiza mahali hapa hayawezi kukaa. Sikiliza, jioni ya leo ni jioni ya tofauti, ni jioni isiyo ya kawaida, ni jioni ya tofauti, maana upo moto unatembea. Naona moto na uweza na nguvu zinatembea mahali hapa. Sio jioni ya kawaida, hii ni jioni ya kufunguliwa kwa mtu, hii ni jioni ya kuinuliwa kwa mtu, hii ni jioni ya kubarikiwa kwa mtu, hii ni jioni ya kutoka mtu chini, kutoka kwenye magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya makandamizo. Ni jioni ya mtu leo, jioni ya leo Roho Mtakatifu anazungumza na mimi. Ni jioni ya mtu kutoka kwenye malango ya magonjwa, malango ya kuonelewa, malango ya ndoto mbaya, malango ya kudharauliwa, malango ya kukataliwa. Roho Mtakatifu anasema na mimi, anasema jioni ya leo ni jioni ya mtu kuondolewa mahali. Jioni ya leo ni mahali mtu mmoja ataenda kuondoka mahali fulani, anaenda kuondoka, mtu mmoja kuondoka kwenye magonjwa, mtu mmoja kwenda kuondoka kwenye vifungo. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo sio jioni ya kawaida, maana Roho Mtakatifu ananishuhudia. Ni jioni yako mama, ni jioni yako baba, ni jioni yako kijana wa kike na wa kiume ulioko hapa. Biblia inasema ndipo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, ili waweze kuyashinda malango ya kuzimu. Ni lazima kumwabudu Baba katika roho na kweli. Hiyo katika Injili ile ya Yohana, ile Injili sura ya 4, Injili ya Yohana sura ya 4, Yesu akaanza kusema waabudu halisi wanastahili kumwabudu Baba katika roho na kweli. Katika kumwabudu Baba katika roho na kweli, mapepo hayawezi kukaa, yani majini hayawezi kukaa, yani magonjwa hayawezi kukaa, yani mateso hayawezi kukaa. Maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwaminie jioni ya leo asipate kuwa na mateso, bali akimbie kwenye malango ya kuzimu. Malango ya kuzimu aliyokutegea, yawezekana amekutega kwenye malango ya kuzimu, wamekufunga njia panda, wamekufunga makaburini, wamekufunga kwenye miti mikubwa, wamekufunga kwenye majabali, wamekufunga kwenye miti, wamekufunga kwenye majabali, wamekufunga kupitia vituo vyako. Hayo ni malango ya kuzimu. Walichukua nguo, wakachukua vitambaa, wakachukua unyayo, wakachota, wakakufunga. Hilo ni lango la kuzimu. Lakini ninajua yuko mmoja jioni ya leo, yeye ambaye anastahili kuabudiwa katika roho na kweli. Yeye ni Roho Mtakatifu, ni Roho wa Bwana, yeye ni Roho wa Mungu atawalaye milele, yeye ni Roho atawalaye milele, yeye anaishi milele. Inawezekana amefunga elimu yako, mtoto mdogo huko hapa unasoma, elimu yako imefungwa, wamefunga elimu yako, hujui kusoma, umefungwa elimu yako, hujui kusoma, akili zako zimedumaa kwenda chini, na watu wamesema huwezi kusoma, wamesema kwenu umedharauliwa sana, wamesema kwamba nyinyi hamwezi kuinuliwa, wamesema kwamba nyinyi hawezi kuinuliwa. Sikiliza jioni leo nikwambie, kuna uweza na nguvu na mamlaka. Hakuna, kuna nguvu na uweza na mamlaka. Sikiliza nikwambie, mapepo hayawezi kukaa hapa. Wale 70 walirudi katika Luka ile.
Luka 10:18 na 19, Biblia inasema kuanzia 17 mpaka 18 na 19, Biblia inasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha, walikuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, walikuwa wamejazwa neema ya Roho Mtakatifu, wakatembea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wakahubiri huko na kule, wakasema ya kwamba mapepo walitutii. Wakarudi wakamwambia Bwana, hata mapepo walitutii. Yesu akasema ya kwamba furahini kwa kuwa majina yenu yataandikwa mbinguni. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Yesu akasema ya kwamba nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme, akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Sikiliza, ipo radi ya Mungu. Mungu wetu ni radi, ni moto ulao. Mapepo hayawezi kukaa mahali hapa jioni ya leo. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Yesu akasema ya kwamba nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme, nami nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, yani mateso na magonjwa, yani kudharauliwa, kuonelewa, hakuwezi kusimama mbele yako leo. Sikiliza nikwambie, upo moto mahali hapa. Amini tutauona mkono wa Mungu. Upo moto usio wa kawaida mahali hapa. Upo moto usio wa kawaida. Kiberiti kimekwisha waka, ni kiberiti cha mbinguni, kiberiti cha kuteketeza kazi za shetani kimekwisha kuwaka jioni ya leo. Sikiliza nikwambie, tengeneza moyo wako jioni ya leo, tengeneza mapokezi yako jioni ya leo, tengeneza reception yako jioni ya leo. Andaa maandalio ya moyo ili uweze kupokea yale ambayo umekusudia kuyapokea. Ni jioni ya kuyapokea, maana Roho Mtakatifu ananishuhudia. Ipo nguvu na uweza na mamlaka, yani mapepo hayawezi kukaa. Yawezekana wamekwisha sema, yawezekana ni magonjwa ya kuambukiza, yawezekana ni magonjwa ya matumbo, yawezekana ni magonjwa ya kupoteza network, yawezekana ni magonjwa ya kudharauliwa, kukataliwa, kuchekwa na kutiwa aibu. Jioni ya leo, sikiliza nikwambie, hata kama walifunga njia panda, walifunga makaburini, walikufunga kwenye miti mikubwa, walikufunga kwenye majabali, haitakaa hiyo nguvu. Ipo nguvu ipinduayo, ipo nguvu ipinduayo. Yawezekana wamekusema vibaya, wanakunena kila siku. Ipo nguvu ipinduayo. Vipawa vyako vimekaliwa, huduma yako imekaliwa, wokovu wako umekaliwa, umekuwa wa kusuasua. Jioni ya leo, tengeneza moyo wako. Bwana akamwambia nabii Hezekia, akaenda akamwambia kwa uwezo wa kinywa cha nabii Isaya, kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu, akamwambia, mwambie nabii Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa. Sikiliza jioni ya leo, Bwana anasema tengeneza mambo ya nyumba yako, maana leo atakwenda kuinua wewe. Kazi yako ni kutengeneza moyo wako, tengeneza kibebeo chako, inua imani yako juu, inua imani yako juu, iende kubadilisha mauti kuwa uzima, iende kubadilisha vifungo kuwa huru. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema alipo Roho Bwana, alipo Roho Mungu, ndipo palipo na amani, ndipo palipo na uhuru. Uhuru uko mahali hapa, uhuru umekwisha tawala mahali hapa, maana Roho Mungu yupo mahali hapa. Ameatamia ibada hii, ameatamia ibada hii, na anataka kunena na kufungua mtu mmoja, anataka kufungua mtu mmoja. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, sina mambo mengi sana, lakini Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie jambo hili. Roho ameatamia mahali hapa, yeye ni moto, ni moto, yeye ni nguvu, uweza, mamlaka. Ni kama vile umechukua moto wa gesi ukaweka sehemu ukachochea moto, ule moto uamka na pressure. Ni kama vile umefanya pressure kuka, umeweka ndani yake moto, ndipo moto wa Roho Mtakatifu utakapokuja ndani yako, mapepo hayawezi kukaa. Sikiliza nikwambie, ni mwisho wa matatizo yako, kwa sababu Roho Mtakatifu anaenda kupindua pindua, anaenda kusokota sokota, anaenda kupiga piga, anaenda kuteketeza na kupasua kila kilichokaa ndani. Ni jioni yako mama, ni jioni yako baba, inua moyo wako. Yawezekana malango yako ni kukosa kuamini, yawezekana malango yako ni kukata tamaa, yawezekana malango yako ni kukandamizwa na ndoto mbaya, maumivu yameendelea, hata uamini tena, hata uamini tena. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, Bwana ameshuka, anataka kutenda jambo. Bwana anataka kutenda jambo kwako mama, anataka kutenda jambo kwako kijana, anataka kutenda kwenye elimu yako, anataka kutenda kwenye maisha yako, anataka kutenda kwenye nyumba yako, anataka kurejesha amani iliyopotea. Roho Mtakatifu anarejesha. Yeye ni kiongozi wa kweli, yeye ni kiongozi wa kweli. Ukimkaribisha kwenye maisha yako, yeye Roho wa kweli, Biblia inasema huyo Roho wa kweli atakapokuja atawaongoza watie kwenye kweli yote. Roho Mtakatifu anatia kwenye kweli yote, anatuletea baraka zetu, anatuletea uponyaji na ukombozi. Maana alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru, hapo ndipo penye uhuru, hapo ndipo penye uhuru. Sikiliza jioni ya leo, alipo Roho wa Bwana ndipo penye makao ya Mungu, maana yeye ndiye, wewe ndiye Hekalu la Roho Mtakatifu, yaani Mungu anakaa ndani yako. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, je, unaamini Mungu anakaa ndani yako? Je, unaamini Mungu anakaa ndani yako? Na kama anakaa ndani yako leo, ruhusu leo akae ndani yako. Badilisha fikra zako, badilisha mitazamo yako, badilisha mitazamo yako ya kuamini, badilisha mitazamo yako ya kuangalia, badilisha mitazamo yako ya kuona, maana yeye ni moto ulao. Ameandika katika Waebrania ile Waebrania 12:29 anasema yeye ni Mungu wetu, ni moto ulao, mapepo yaweze kukaa, atapiga radi yake mahali hapa. Yani kwa nguvu za Roho Mtakatifu bahari ilipasuka, bahari ilipasuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie, yule alikuwa ni Mungu mwenye uweza, bahari ya Shamu ikapasuka. Je, ni malango gani yaliyofunga maisha yako? Malango ya ndoto mbaya, malango ya kukataliwa, malango ya kudharauliwa. Je, ni malango ambayo yanashindana na wewe katika elimu yako? Ni malango yameshikilia biashara yako, yameshikilia amani ya moyo wako. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, yupo Mungu mwenye nguvu, yupo Mungu mwenye uweza, yupo Mungu mwenye mamlaka. Anaenda kupiga ngurumo na radi, anaenda kupiga ngurumo na radi. Maadui zake hawezi kukaa jioni ya leo. Alika moto wa Roho Mtakatifu ndani yako, alika nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Amini Roho Mtakatifu ni moto, amini Roho Mtakatifu ni moto. Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, walipokuwa wamekusanyika mahali pamoja, Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wamekusanyika mahali pamoja, ndipo pale pale Biblia inasema wakashukiwa na moto kama ndimi za moto zimewakalia kila moja juu yao, wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu mahali pale, watu wakaingiwa na ujasiri, wakanena kwa lugha mpya, wakaanza kuomba kwa lugha mpya. Sikiliza nikwambie, ukimwondoa Roho Mtakatifu katika kanisa, kanisa litageuka. Kanisa ni kuanzia wewe. Kama kanisa lina Roho Mtakatifu, uponyaji hauwezekani. Kama kanisa lina Roho Mtakatifu, uponyaji hauwezekani, kuinuliwa haiwezekani. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Wewe ni kanisa la Mungu mama, wewe ni kanisa la Mungu baba, wewe ni kanisa la Mungu kijana, wewe ni kanisa la Mungu baba. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, amjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu, mtu akiliharibu hilo hekalu langu, nami nitamharibu mtu huyo, maana Mungu ni roho, na wamestahili kumwabudu katika roho na kweli. Yaani Mungu anakuja kufanya makao pamoja na sisi. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, ruhusu uwezo wa Mungu ndani yako, mapepo yaweze kukaa, yaani magonjwa yaweze kukuendelea, wala roho za kuendelea kwenye maisha yako. Sikiliza ndugu mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, iko nguvu jioni ya leo, iko nguvu ya kubadilisha mpendwa, iko nguvu ya kuinuliwa kwako, ipo nguvu ya kufunguliwa kwako. Ni jioni ya leo, sio jioni nyingine, maana Roho Mtakatifu ananishuhudia mambo. Yawezekana kuna mambo yamekataliwa, kuna mambo yamezuiliwa kwako, lakini Roho Mtakatifu ananishuhudia ni siku ya kuondoka hapo, maana anaenda kuondoa hapo. Alimuinua Lazaro kutoka kaburini. Yesu hakwenda kaburini, ndani ya kaburi kumwona Lazaro, bali kwa nguvu za Roho Mtakatifu Lazaro alitoka kaburini. Biblia inasema, Yesu anasema katika 16 hiyo Injili ya Yohana ule mstari wa 7 anasema ya kwamba imenipasa mimi ninyi niondoke, ili aje huyo msaidizi, Roho wa kweli, huyo atakayewaambia habari za sasa na habari za wakati ujao. Ninataka nikwambie Roho Mtakatifu ni Mungu anaishi na kutawala. Akiingia ndani yako anapindua kiti cha enzi cha malango ya kuzimu, anapindua pindua kila mamlaka, anapindua pindua mauti, anapindua pindua balaa na nuksi, anapindua pindua magonjwa, anapindua pindua kila kiu, anapindua pindua, anaondoa, anakupa amani. Maana alipo Roho wa Mungu ndipo palipo na uhuru. Anarejesha amani, anakupa baraka zako, anakupa amani yako, anakupa uzima. Sikiliza nikwambie, Roho wa Mungu ndiye ambaye aliyepasua bahari ya Shamu. Je, kuna jambo gani kwako kwenye maisha yako ambalo linamshinda Mungu jioni ya leo? Ikiwa yeye anasema katika Yeremia, yeye ndiye Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno asiloliweza. Kuna neno gani gumu ndani yako? Kuna jambo gani gumu ndani yako? Yeye ndiye aliyeumba bahari, yeye ndiye aliyeumba misingi ya nchi hii. Bahari hii nchi unayokaa, milima unayoiona, milima mikubwa, mawe makubwa, matembo na wanyama wakubwa, yeye ndiye muumbaji wa hivyo vitu. Yeye ameumba Wachina, ameumba Wazungu, ameumba kila aina ya kabila na lugha, yeye ndiye ameumba. Sikiliza jioni ya leo, Roho Mtakatifu azungumza na wewe, Roho Mtakatifu aseme na moyo wako, yeye ndiye ameumba. Sikiliza nikwambie, Mwanzo 1:1 Biblia inasema yeye alitulia juu ya vilindi vya maji.
Akatulia juu ya vilindi vya maji. Alipotulia juu ya vilindi vya maji, yale vilindi vya maji, Biblia inasema ndiposa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu akatulia, akasema iwepo bahari, iwepo nchi kavu, ikawepo nchi kavu. Je, jioni ya leo ni nini Mungu anashindwa kufanya kwenye maisha yako? Tunaposema iwepo amani, Mungu anaachilia amani, kwa sababu palipo Roho wa Mungu ndipo pana amani, palipo Roho wa Mungu ndipo pana uzima, palipo Roho wa Mungu ndipo pana furaha, palipo Roho wa Mungu ndipo pana kuinuliwa. Sikiliza nikwambie, Mtume Paulo alipofika kule Galatia akawaambia, ni nani aliyewaloga? Badala ya kuanza kwa roho, mnataka kukamilishwa kwa mwili. Haya mambo sio ya mwilini, haya mambo sio ya mwilini, ni ya rohoni. Haya mambo ni ya rohoni. Sikiliza nikwambie, inawezekana umeenda mara nyingi kwa roho, kwa mwilini, hata kwenda mwilini. Nataka ugeuze fikra zako leo, tafakari katika roho, maana waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Mungu ni roho. Daudi akasema, nijiepushe na uwepo wako, nijiepushe na roho wako, niende wapi? Ukienda mbinguni wewe upo, nikipaa kwamba kwenda mbinguni upo, nikienda huko wewe upo, mahali popote upo. Yupo mahali hapa jioni ya leo, yupo mahali hapa jioni ya leo, anazungumza na moyo wa mtu mmoja sahihi, anazungumza na mtu mmoja sahihi, anataka atende jambo kwenye maisha yako, anataka abadilishe historia yako. Ni jioni ya kubadilishwa, ni jioni ya kubadilishwa kutoka kuendelewa na malango ya kuzimu, malango yaliyokamata amani ya moyo wako. Shetani anaenda kuachilia, na muona shetani lazima akaondoe maajenti wake, mawakala wake na maajenti wake, maana Roho Mtakatifu ni Mungu mwenye nguvu. Simama kwa miguu yako pale ulipo, maana Roho wa Bwana ananishuhudia. Sasa nataka kutenda jambo kwako. Kipindi fulani nilikwenda Dar es Salaam, nikawaambia, nikaanza kutaka kushuhudia, sikushuhudia. Nikawaambia ninasikia Roho Mtakatifu anataka kubadilisha maisha ya mtu mmoja. Yawezekana umeingia nyumba hii, umekuja hauwezi, ni mtoto au ni mtu mzima. Nataka utulivu pale ulipo. Sijasema uinuke uende nje, nimesema utulie pale ulipo. Ni saa ya mwisho na ni majira ya mwisho ambayo Bwana anaenda kutenda. Yawezekana uko hapo na kujua tu kitandani, yawezekana uko hapa tu aueni sawa sawa kwenye masomo yako, uko hapa ni mtoto. Yawezekana umeonelewa na ndoto mbaya. Sikiliza nikwambie, yawezekana uko hapa ni mtu mzima, unakandamizwa na ndoto mbaya, magonjwa ya kunyemelea, magonjwa yasiyoeleweka na roho chafu ndani yako. Sikiliza nikwambie, ni muda mfupi tu ninapoenda kumwalika Roho Mtakatifu, na yuko hapa sasa, namwalika aje kufanya makao juu yako, aingie ndani yako, abadilishe mambo ndani yako, abadilishe upinzani ulioko ndani yako. Kuna upinzani kwenye maisha yako, lakini Roho Mtakatifu anaenda kupindua pindua upinzani wote, anaenda kuondoa upinzani wote. Sikiliza nikwambie rafiki, hakuna magonjwa, hakuna kasa, hakuna HIV, hakuna blood pressure, hakuna blood sugar mbele ya jina la Yesu. Roho Mtakatifu ni moto, hakuna utasa, hakuna ugumba, hakuna kukataliwa, hakuna kudharauliwa. Jina la Yesu ni moto ulao. Rima shaka ya bosa ya manda. Sikiliza nikwambie, simama pale ulipo kwa miguu yako na uchukue nafasi kuisogelea madhabahu, maana uko moto wa Bwana unaenda kuteketeza kamba za shetani. Mapepo hayatasimama, roho za mauti hazitasimama, mapepo hayatasimama, vifungo havitasimama. Nimesema neno la Kiswahili, ninahitaji watu kuja mbele hapa wote, sijasema mmoja wala wawili. Na kama ukijua una matatizo yako ya muda na una matatizo yanasumbua moyo wako, wewe unakuwa kierere tu, unakuja mbio kabisa, wala sio swala la kuuliza wala time moja, maana Roho Mtakatifu ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye mamlaka, yeye awezaye kutenda mambo makubwa. Nataka tumwabudu kwa wimbo huu ambao jioni ya leo umwambie, je, kuna nini kigumu? Watoto wanaweza kutulia katika hali ya utulivu. Nataka watulie katika utulivu, wapange vizuri, watulie kuanzia kule nyuma na uweke nafasi yako vizuri, maana Roho Mungu anataka kupita kwako, anataka afanye jambo kwako, na namsikia anataka kugusa maisha yako, anataka kugusa maisha yako jioni ya leo. Nataka umwabudu kwa wimbo huu, umwambie ni jambo gani yeye asiyoliweza, ni jambo gani gumu yeye asiyoliweza. Mwambie jioni ya leo, mwambie jioni ya leo. Fungua moyo wako, funika macho yako pale ulipo. Yeye ni mwaminifu mtakatifu, yeye ni mwema.